Kushindwa utawala wa Kizayuni kukabiliana na makundi ya mukawama ya Palestina katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Jeshi la utawala wa Kizayuni limeshindwa kukabiliana na makundi ya mukawama ya Palestina wakati huu ambapo Israeli inaendeleza vita huko Gaza na katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Duru za Kizayuni zimetangaza operesheni mbili za kujitolea kufa shahidi zinazotekelezwa katika vitongoji viwili vya walowezi wa Kizayuni kusini mwa ukingo wa magharibi. Wazayuni kadhaa wamejeruhiwa katika operesheni ya kujitolea kufa shahidi iliyofanywa na raia mmoja wa Kipalestina katika kitongoji cha Kamizur, ambapo Mpalestina huyo ameuawa shahidi katika ufyatuaji risasi wa Wazayuni. Katika operesheni ya pili pia Mpalestina mwingine alilipua gari yake katika kituo kimoja cha kuuzia mafuta petroli kwenye kitongoji cha walowezi kwa jina la Gush Etzion, ambapo Wazayuni wasiopungua 4 wamejeruhiwa. Operesheni hizo mbili mpya zimetekelezwa katika hali ambayo wanajeshi wa Kizayuni wameshadidisha mashambulizi katika maeneo ya makazi ya watu huko ukanda wa Gaza na katika eneo la ukingo wa Magharibi katika kuendelea vita na mauaji ya kimbari ya utawala huo. Lakini kuongezeka kwa hujuma na chokochoko za utawala wa Kizayuni hakujakuwa na tija kwa utawala huo, bali mashambulizi ya Israeli yamezidisha umoja na mshikamano wa makundi ya mukawama ya Palestina huko Gaza na ukingo Magharibi katika siku za hivi karibuni. Malengo ya utawala wa Kizayuni na njama za kuzidisha mvutano huko Gaza na ukingo Magharibi kinyume na matakwa ya viongozi wa Kizayuni yameibua mgogoro mkubwa huko Tel Aviv, ambapo Wazayuni wenyewe wenye msimamo mkali wanamtuhumu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuwa ameshindwa kuendesha vita vya Gaza. Gazeti la Kizayuni la Yediot Ahronot limechapisha taarifa kwa idara ya usalama wa ndani ya utawala wa Kizayuni Shabak imemweleza Benjamin Netanyahu kuwa utawala huo unaweza kutumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe kutokana na migogoro ya ndani inayoisibu Israeli. Kanali ya 12 ya televisheni ya utawala huo pia imeripoti kuwa huu ni mwanzo wa wazi wa kuasisiwa harakati mpya ambayo imezinduliwa rasmi kati ya Netanyahu na wakuu wa idara za usalama ambao hawatajiuzulu nafasi zao isipokuwa iwapo itaundwa kamati rasmi kwa ajili ya kuchunguza kushindwa katika operesheni ya Oktoba 7. Avigdor Lieberman, waziri wa zamani wa vita wa utawala wa Kizayuni, pia kwa mara nyingine amekosoa sera za Benjamin Netanyahu na kusema hatua zake si za uwajibikaji. Kanali ya Kizayuni ya Kani pia imetangaza katika ripoti yake kuwa idadi ya askari jeshi wa utawala wa Kizayuni walioangamizwa katika operesheni ya Al-Aqsa ya makundi ya Palestina ni zaidi ya 700. Taarifa hiyo imeendelea kueleza kuwa askari jeshi 326 wa Israeli waliuawa katika wiki za mwanzo za operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Kuendelea vita vya Gaza kumewafanya maelfu ya raia wa utawala wa Kizayuni wa maeneo yanayokaliwa kwa mabavu kuwa wakimbizi na sasa wanaishi katika hali mbaya sana. Shughuli za kiuchumi katika ardhi hizo zinazokaliwa kwa mabavu na Israeli zimesimama huku Wazayuni wakishindwa kuishi maisha ya kawaida. Hali ya mgogoro inayoisibu Israeli sasa inahusiana moja kwa moja na hatua za vitendo vya viongozi wa utawala wa Kizayuni ambao katika miezi ya karibuni wameshindwa kusitisha vitendo vyao hivyo viovu vya kuibua mivutano, huku wakiratibu mipango ya kupanua vita dhidi ya Palestina. Kuendelea hali hii ya mambo kutazidisha hali ya mgogoro katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Wakati huo huo, hali mbaya ya kiuchumi ya kutoridhishwa pakubwa wakazi wa Israeli na baraza la mawaziri linalopenda vita la Netanyahu vimeongezeka na inaonekana kuwa hakuna njia nyingine gairi ya kutangaza kufikia kikomo muda wa kuhudumu baraza hilo huko Tel Aviv. Kuendelea kusalia madarakani baraza hilo la mawaziri bila shaka kutatatiza mgogoro wa sasa wa utawala wa Kizayuni. Kwingineko, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli Benjamin Netanyahu amemweleza waziri wake wa vita Yoav Gallant kwamba atafadhilisha jeshi la Israeli libaki kwenye ukanda wa Philadelphia, muhimili wa Saladin, kuliko kuokoa maisha mateka ambao wangali wanashikiliwa kwenye ukanda wa Gaza. Hayo yamefichuliwa na vyombo vya habari vya Israeli siku ya Ijumaa kuhusiana na yaliyojiri kwenye mkutano wa baraza la mawaziri la vita uliotawaliwa na moto wa miparurano na mabishano makali kati ya viongozi wa Kizayuni na kuibua hadharani mpasuko mkubwa ulioko ndani ya uongozi wa kisiasa na kijeshi wa utawala huo. Mabishano hayo yaliibuka wakati Netanyahu anayeshinikiza kupitishwa mpango kuwabakiza wanajeshi wa Israeli kwenye ukanda wa Philadelphia, ambao ni eneo la kimkakati kwenye mpaka wa Palestina na Misri kwenye eneo la Gaza. Alipokosolewa na Gallant na maafisa wengine wa usalama waliosisitiza kuwa msimamo huo unahatarisha kuvuruga mazungumzo yanayoendelea ili kufanikisha kuachiliwa zaidi ya mateka 100 wanaoshikiliwa na mukawama wa Palestina. Kwa mujibu wa taarifa zilizovuja na kuripotiwa kwa mara ya kwanza na chaneli ya 12 ya Israeli, Gallant alitahadharisha kwamba msimamo wa kuwabakiza wanajeshi wa Israeli kwenye ukanda Philadelphia una uwezekano mkubwa wa kukataliwa na kundi la mukawama la Hamas na hivyo kuhatarisha mpango wa kuachiliwa huru mateka. Gazeti la The Times of Israel limeripoti kuwa katika mabishano hayo, Gallant alimgeukia Netanyahu na kumuuliza ikiwa Sinwar atakuweka njia panda kwamba uchaguo ama uondoke Philadelphia au warudishe mateka, utafanya nini? Netanyahu alijibu, nitabaki Philadelphia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile tutazame Netanyahu na kinamasi cha mivutano na mizozo ya ndani. Hali ya wasiwasi na mgogoro wa ndani ya Tel Aviv imezidi kupamba moto kutokana na ongezeko la maandamano katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu za Palestina na kuongezeka itilafu kati ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu na wapinzani wake. Maandamano dhidi ya Netanyahu yameongezeka sana kuhusiana na kutojali na udhaifu wake katika mazungumzo ya kusitisha mapigano na Hamas. Baadhi ya wapinzani wa baraza la mawaziri la Israeli pia wanamtuhumu waziri mkuu wa utawala huo kuwa ameshindwa kusimamia vita vya Gaza. Familia za mateka wa vita wa Israeli pia zilitangaza Jumapili iliyopita kwamba waziri mkuu Benjamin Netanyahu amewasahau mateka hao. Taarifa iliyotolewa na familia hizo imesema, tunaomba watu wote wafanye uasi wa kijamii ndani ya Israeli. Serikali itatetereka kuanzia kesho. Yair Lapid, kiongozi wa vyama vinavyopinga baraza la mawaziri la utawala wa Kizayuni, pia aliandika ujumbe kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa X, zamani wa Twitter, kwamba Netanyahu anajihusisha na udanganyifu na hila. Maandamano mitaani dhidi ya baraza la mawaziri la Israeli katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu yamezidi kupamba moto, lakini ofisi ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni imekanusha usitishaji vita huko Gaza kutokana na chanjo ya watoto katika eneo hilo. Maandamano dhidi ya Netanyahu kutokuwa na uwezo wa kufanya mazungumzo kusitisha vita na Hamas yanaendelea katika miji mbalimbali, huko polisi wa Israeli wakiwashambulia na kuwapiga waandamanaji wanaopinga vita vya Gaza. Walowezi wa Kizayuni pia wamefanya maandamano mjini Tel Aviv wakitaka kutiwa saini mara moja makubaliano ya kubadilishana wafungwa na mateka wa vita na makundi ya mapambano ya ukombozi wa Palestina huko Gaza. Yote kwa yote, hali ya matokeo ya sera za vita za Netanyahu ni kutoweka imani ya vyama vya upinzani katika bunge la Kizayuni, na sasa wapinzani wanapanga kuitisha uchaguzi wa mapema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile waandamanaji nchini Ireland wameandamana na kukusanyika mbele ya bunge la nchi hiyo mjini Dublin wakitaka balozi wa utawala wa Kizayuni afukuzwe nchini humo. Waungaji mkono hao wa Palestina wameandamana na kupiga nara kulani jinai na mauaji ya kimbari ya utawala wa Kizayuni wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza. Wakati hayo yakiendelea kushika hatamu, kwingineko, kwa uchache askari polisi wawili wa Israeli na mlowezi mmoja wa Kizayuni wameangamizwa katika operesheni ya kulipiza kisasi karibu na mji wa Al-Khalil katika eneo la Palestina la Ukingo wa Magharibi. Press TV imeripoti habari hiyo na kueleza kuwa shambulio hilo limetokea karibu na kituo cha upekuzi katika mji wa Takumia mapema Jumapili. Habari zaidi zinasema kuwa maafisa wawili wa polisi wa Israeli wameuawa kwenye eneo la tukio, huku mlowezi mmoja wa Kiyahudi akiangamia kwa majeraha baadaye hospitali. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba Wapalestina wasiopungua 34 wameuawa na kujeruhiwa katika shambulizi ya anga iliyofanywa na jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli katika kambi ya Nusairat na mji wa Khan Yunis katikati na kusini mwa ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha Palestina, jeshi la utawala wa Kizayuni limeendeleza jinai zake kwenye ukanda wa Gaza kwa kushambulia kwa mabomu majengo mawili ya makazi kwenye kambi ya Nusairat na mji wa Khan Yunis katikati na kusini mwa ukanda wa Gaza. Kufuatia mashambulizi hayo, Wapalestina 9 wameuawa shahidi kwenye kambi ya Nusairat na wengine 5 katika mji wa Khan Yunis. Zaidi ya watu 20 pia wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo. Vile vile tutizame jinamizi kwa Wazayuni katika medani ya vita ya kaskazini mwa Palestina. Ingawa Benjamin Netanyahu, waziri wa utawala wa Kizayuni, alikusudia kupanua wigo wa vita vya utawala huo kusini mwa Lebanon ili kudhamini maslahi yake binafsi, lakini nguvu ya Hezbollah ya kuzuia mashambulizi na hasa kufanikiwa operesheni yake ya karibuni ya Arbin ambayo imelenga vituo 11 vya kijeshi na kijasusi vya utawala wa Kizayuni imempelekea kutafakari upya na kuhamisha uchokozi wake katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan kwa sasa. Vituo vya matibabu vya Kizayuni vya Al Jalil na Zif vimekiri kwamba karibu askari 6,000 wa Kizayuni wamelazwa katika vituo hivyo vya matibabu vya Kizayuni kutokana na majeraha na magonjwa waliopata wakati wa vita na Hezbollah Lebanon. Gazeti la Kizayuni la Yediot Ahronot limekiri kwamba idadi ya askari ambao kituo cha matibabu cha Al Jalil huko Nahariya na hospitali ya Zif huko Safed zimewapokea kwa ajili ya matibabu imefikia askari 5650. Huku akitangaza kupokelewa kwa wanajeshi 450 wa Kizayuni waliojeruhiwa katika mapigano ya mpakani na Hezbollah Lebanon, Salman Zarka, mkurugenzi wa hospitali ya Kizayuni ya Zif, amesema siku za vita bado hazijafika. Idadi ninayoitangaza inahusiana tu na askari ambao wamekuwa wakilengwa moja kwa moja au kujeruhiwa na vipande vinavyotokana na silaha za upande wa adui, ambapo kwa maoni yangu ni idadi kubwa sana. Ripoti mpya ya kituo cha upelelezi wa ndani katika ofisi ya waziri mkuu wa utawala huo pia imefichua ukweli unaoashiria hasara kubwa inayopatikana kaskazini mwa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Ripoti hiyo inaeleza kuwa tangu tarehe 8 Oktoba, siku ambayo Hezbollah ilijiunga na mukawama wa Palestina kama muhimili wa kutoa msaada, zaidi ya makombora 7500 yamerushwa na harakati hiyo. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.